Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, leo tutakumbushana kunako kutafuta rafiki ambaye ni bora. Duniani kila mtu anakuwa na rafiki, duniani kila mtu anakuwa na wale watu ambao anasuhubiana nao. Sasa kuna aina mbili. Kuna wale ambao wanasuhubiana kwa mambo ambayo hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana marafiki ambao ni waovu, na kuna wale ambao wanasuhubiana katika urafiki wa kuelekezana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ndio urafiki mbora ambaye kesho siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaweka sehemu pamoja. Siku ya Kiyama, ndugu zanguni katika iman, ikiwa rafiki yako alikuwa ni muovu hapa duniani akawa na kupeleka katika njia ambayo siyo sahihi, basi fahamu kwa ya kwamba huyo ni rafiki hapa duniani, bali kesho siku ya Kiyama atakuwa ni adui yako. Lakini fahamu kwa ya kwamba yule rafiki ambaye ulikuwa ukisuhubiana naye katika dunia hii na mkawa mnasuhubiana katika mambo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu huyo ndiye atakayekuja kuwa rafiki kesho siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, siku hiyo marafiki watakuwa maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale ambao wamemwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, inafaa uangalie ni nani unasuhubiana naye. Ikiwa unaona huyo rafiki kesho atakuwa ni adui yako, basi badilisha uweze kupata rafiki ambaye kesho siku ya Kiyama ataweza kuwa ni rafiki mbora ambaye hatakuja kuwa adui yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.